Hapa leo kama mlivyopata taarifa kwamba tutakuja, tunaanza kutembea katika mkoa wetu, tunapitia kuangalia namna ambavyo shughuli za maendeleo ya wananchi zilivyofanyika na hasa kuona namna gani serikali yetu imesimamia katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo chama chetu tulitengeneza sera tukasema, jamani, chagueni Chama cha Mapinduzi, basi mkishachagua tutafanya moja mbili tatu, tuwaleteni maendeleo ikiwemo masuala ya elimu, barabara, zahanati, vituo vya afya, tuseme masuala ya afya kwa ujumla, lakini na mambo mengine yote. Kwa tunapita ili kuona ni namna gani serikali imetekeleza. Lakini kikubwa ni kwamba serikali inapotekeleza, maana ni chombo chetu kinachosimamia shughuli za maendeleo katika utekelezaji, basi mahali pengine ni vema zaidi hata wananchi tunaunga mkono, maana shughuli ni zetu wenyewe. Sasa hivi hapa tunaona mradi huu namna ambavyo wananchi mlivyoonyesha moyo wa kuunga mkono wenyewe. Unajua kuna watu walidhani kabisa kwamba sasa wakasema serikali unajua itafanya karibu kila kitu. Serikali inakusanya kweli kodi ya wananchi, inakusanya kodi na baada ya kodi inaleta katika shughuli za maendeleo, lakini kuna mahali pengine ambapo tunapaswa kabisa wananchi wanaoamka kwamba lazima tuunge nguvu serikali yetu ili iweze kukamilisha miradi hii. Kwa kweli nimefarijika sana kama mwenyekiti wa chama wa mkoa, tumekuja sisi kama chama kuja kuangalia namna gani mmefanya wenzetu kazi hizi. Tunaona namna ambavyo mmejenga madarasa haya na namna ambavyo mnaendelea bado kujenga, namna ambavyo mnaendelea pia na michango mbalimbali kwa wilaya. Tunashukuru sana kwa sababu kazi yenu mnaoifanya kwa maisha ya wananchi ndio wanaiona, na kikubwa ni kwamba na wao wananchi wanataka kuona wanasupport kitu ambacho kinaonekana, kitu ambacho hakionekana hawawezi kusupport.
Ndugu mwenyekiti wa mkoa, tunatambua wazi kwamba mwaka 2015 baada ya uchaguzi mkuu, Chama cha Mapinduzi kimepewa dhamana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo wa wilaya ya Mbarali, hususani kata Itamboleo. Tuliuza ilani ikanunuliwa na wananchi. Ndio haya tunayoyaona. Na sisi kama wenye ilani tumekuja kushuhudia kwa macho, maana tunayaona mengi kwenye mitandao na kwenye makaratasi. Tukague miradi, lakini tutarudi mezani kuijadili. Nitumie fursa hii kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya na wasaidizi wake wote. Unatutoa aibu. Kuna wakati mwingine huwa anasema ukiona kitaifa mkoa wako unatajwa tajwa au viongozi wako wakubwa wanatajwa tajwa, maana yake tunatambuliwa. Lakini pili, niwapongeze sana wanaitamboleo kwa namna mnavyoiunga serikali yetu mkono. Naomba nitoe rai kwa viongozi wetu wa serikali wa wilaya Mbarali kwa kazi hii nzuri mlioifanya. Kipindi hiki watoto wanaenda mashuleni, na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kusisitiza kwamba serikali yetu hii ya awamu ya tano ni serikali ya wanyonge. Wapo watoto kwa njia moja au nyingine mazingira yao ni magumu, lakini wamepata nafasi ya kujiunga na shule zetu. Wasizuiwe kwenda shuleni kwa sababu ya mchango wowote. Watoto waende kusoma. Taratibu nyingine, walimu, viongozi pamoja na wazazi wawasiliane. Watoto hawana makosa. Hili tulifanye si kwa Itamboleo tu, kwa mkoa mzima wa Mbeya.
Kwa ujumla nitoe taarifa kidogo kama ambavyo mkuu wangu wa wilaya amekwishaitoa pamoja na wataalamu. Utakumbuka ulituelekeza sisi serikali pamoja kwenye vikao maalumu kwamba tuhakikishe wanafunzi wanaingia madarasani mapema kabla hata mwezi wa pili kwa wale ambao watakuwa walikosa nafasi. Lakini pia utakumbuka baada ya kutuelekeza sisi tulianza ziara na mmojawapo ya sehemu ambayo tulifanya ni kata hii ya Itamboleo. Kata hii ya Itamboleo tulikutana na mambo makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza tulikutana na mgogoro uliopo kati ya Usambeko na kijiji na hivi vijiji vya Matebete Matuguru na nani kwenye ile lunch. Lakini jambo la pili tulikutana na ujenzi wa shule. Shule hii hapa pamoja na shule nyingine ambayo inaitwa shule ya Kapunga. Lakini jambo la tatu tulikutana na kwamba wanafunzi sasa Wa Kapunga pamoja na hivi vijiji vingine vya Itamboleo wamejaa katika shule ya sekondari ya Mengere. Kwa hiyo kwa maelekezo yako tulichokifanya ni kwamba hapa tulileta shilingi 500,000, lakini kule nako tukapeleka shilingi 500,000, lakini hapo shule ya msingi tukapeleka pia shilingi 700,000, lakini pia kwenye shule hiyo ya Mengere tukapeleka shilingi milioni 1. Na hayo yote yalikuwa ni maelekezo yako. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana pia mkuu wa wilaya, yeye pamoja na kamati yake yote waliamua kufanya fundraising ambayo pia wewe ulituelekeza na ulitoa mchango wako wakati ukiwa upo safarini. Tulipata shilingi milioni 151 kwa ajili ya kupata vifaa vya kuwezekea pamoja na vifaa mbalimbali kama simenti na kila kitu. Lakini fedha cash iliyokuwepo mkononi ilikuwa ni kama milioni 61. Na ofisi yetu sisi kwa maelekezo yako tulitoa bati zisizopungua kama za thamani ya milioni 20 ambazo zinawezekana zilitawanyika labda kama hapa zijafika kutokana na utaratibu ambao wamejipangia wenzetu, lakini bati tulizikabidhi bando 70 ambazo zilikuwa zina thamani ya karibu milioni 20.5. Sasa sisi tutaendelea pia kutekeleza maelekezo yako yote chini ya vikao ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu na hasa hasa katika kata hii ya Itamboleo vijana wetu wanajiunga haraka na masomo yao katika shule hii ya Kapunga pamoja na shule hii ya Itamboleo. Lakini kama mnavyoona hizi ni juhudi kubwa sana za wananchi, na mwenyekiti huyu amekuwa ni mhamasishaji mkubwa sana wa maendeleo. Kwa hiyo sisi pia tutumie nafasi hii kwamba bado tutaendelea kuwa naye pamoja, tunapoweza kupata kitu chochote basi tutaendelea pia kuunga mkono kama alivyosema kuhusu vyoo, kuhusu jengo la utawala pamoja na madarasa na hasa hasa pia madawati.